Okay, bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta mafanikio makubwa katika timu ni kile kitendo cha kuwapa chansi ya wachezaji kutoa ushauri ama kutoa mawazo yao ambayo wao wanaamini yanaweza yakawa ni mchango mkubwa katika timu yao. Bwana, Simba Sports Club jambo ambalo wameweza kujiwekea katika timu yao ni swala hilo ambapo mchezaji ana uwezo wa kusuggest kwamba endapo nitasogezewa mchezaji huyu, mimi naweza nikafanya jambo hili na hili, ambapo timu inaweza ikafanikiwa kwa hiki na hiki. Tunafahamu hapo nyuma kumekuwa na sakata la mchezaji Faisal Salum almaarufu kama Feitoto ambaye alikuwa akikipiga katika timu ya Yanga, ambapo yeye alikuwa anahitaji kuondoka katika timu hiyo na timu hiyo ikawa imemzuia kumtoa Faisal. Na baada ya sakata hilo kuwa kubwa, Feitoto alihitajika kuterminate mkataba kwa gharama kubwa kweli kweli, ambapo Simba Sports Club hapo mwanzoni hawakuwa kabisa na wakuonyesha nia ya kutaka kumsajili Feitoto. Bwana, jambo ambalo aliweza kulifanya mchezaji striker, mshambuliaji hatari katika kikosi cha Simba Sports Club kwa sasa, Jean Otto Baleke aliweza kutoa maoni na kusuggest kwamba Simba Sports Club waweze kutumia nguvu zote kuhakikisha wanampata Feitoto ambaye yeye ameamini kwamba Feitoto ana mchango mkubwa kwa Simba, ama kuja kwa Feitoto kutakuwa kuna mchango mkubwa kwa timu ya Simba, hasa safu nzima ya ushambuliaji, huku akiwa pia na mchango katika safu ya ulinzi. Ni yapi maoni yako mdau wangu wa nguvu kuhusiana na ushauri huu ambao Baleke aliweza kuutoa na Simba Sports Club wameweza kuufanyia kazi? Luka katika upande wa comment section tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kuambia asante sana, asante sana. I'm out. Ciao.